Kwamba maisha tunayoishi sasa hivi lazima yawe na faida hapa sasa hivi hapa chini ya jua katika ufalme wa Mungu. Kama Mungu ameweka neno la upatanisho ndani yetu na ameweka huduma ya upatanisho ndani yetu, ametuweka kwa makusudi ili kuwapatanisha watu na Mungu. Kama Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 20 unasema, ametufanya kuwa ni mabalozi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa uwe ni kwa sababu ya kupatanisha nafsi za watu na Mungu. Kuishi kwetu kuwe na faida katika miili hii na hata katika ile miili itakaobadilishwa, ile miili ya utukufu. Kuhubiri na kufundisha neno la Mungu ni katika wakati unaofaa na wakati usiofaa. Umuhimu wetu sisi wa kuwepo chini ya jua kama familia ya Mungu, kama watoto wa Mungu, kama mwili wa Kristo, ni kwa sababu tunakuwa ni sababu ya watu wengine kuwa na ushirika na Mungu. Tunakuwa ni sababu ya watu wengine kumjua Mungu. Tunakuwa ni sababu ya watu wengine kumwabudu na kumsifu Mungu. Wakati wana wa uasi, wana wa uovu, wana wa giza wamefanyia kuwa ni maagent ya kuwaleta watu katika ufalme wa giza, wa kuwatoa watu kanisani na wa kuwazuia watu wasiende kanisani. Nafsi ya mtu iwe ni katika ufalme wa giza au katika ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu Baba, nafsi ya mtu ndiyo thamani kubwa kuliko hata fedha. Katika ufalme wa giza, uthamani sio gold, sio fedha, uthamani ni nafsi ya mtu. Ndio maana mchawi au mlozi au mtu wa kuzimu anaweza akaingia nyumbani penye mabilioni ya fedha asiguse hata kitu kimoja, lakini yuko bize usiku na mchana kwa ajili ya kuhangaika na nafsi ya mtu aweze kuitoa na kuipeleka kuzimu. Uthamani wetu sisi ambao katika ufalme wa nuru ni nafsi zetu zimwamini na ziendelee kumkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema mtu mmoja anapookoka hapa chini ya jua, anapomkiri Yesu Kristo, mbinguni wanafurahia, mbinguni wanashangilia nafsi ya mtu mmoja kumkiri Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo katika ufalme wa giza, kuzimu. Shetani na ufalme wake na mawakala wake wanafurahia nafsi moja inapokuwa imepotea katika hali ya uharibifu. Kwa hiyo Mungu amekufanya wewe na mimi kuwa sehemu ya balozi. Ametupa huduma ya upatanisho ndani yetu na ameweka neno la upatanisho ndani yetu, ni ili tuwe sababu ya kuwapatanisha watu na nani? Na Mungu, kama watoto wa nuru, kama watoto wa ufalme wa Mungu. Maisha yako unayoishi hapa chini ya jua yasiwe ni maisha ya anyhow, ya kupoteza muda. Lazima kuwe na hesabu. Mungu, nimekuwa sababu ya yule kumjua Mungu, nimekuwa sababu ya yule kumpenda na kumwabudu Mungu na kumpa Mungu utukufu. Ndio maana Mtume Paulo anamwambia Timotheo kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, anamwambia ulihubiri neno la Mungu, ulifundishe. Utumishi wako unapaswa kuwa ni wakati unaofaa na wakati usiofaa. Uwaonye watu, uwakaripie katika uvumilivu wote. Paulo mtume amesema kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, amesema sitaionea haya Injili, kwa sababu Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Paulo anasema ili mradi nipo katika dunia hii sitaonea haya Injili. Mstari wa 15 hapo Warumi sura ya kwanza anazungumza habari kuishi kwangu kumekuwa kwa faida kwenu, nitawahubiria, sikuacha kuwahubiria neno la Mungu.